Ila mwanzo ningependa kusema kwamba ni hali ya kawaida ambayo inaweza mpata yote wakati wowote.
Karibu kwa idhaa hii, idhaa tunayoipenda, idhaa ambayo inatunufaisha, idhaa ambayo imekuwa ikiangazia mambo muhimu katika jamii, katika nchi na vile vile dunia nzima. Marhaba mpenzi msikilizaji, na karibu tena kwa idhaa yetu, na leo tuko na mada yetu murwa kabisa ambayo tunaongelea kuhusu kupasha mwili moto, yaani kufanya mazoezi. Basi mpenzi msikilizaji, mambo na mazoezi tumeachia wale ambao wanaenda mashindano. Sisi wengine basi mambo hayo tulisahau na tukaacha, ni kama tulitupa jongoo na mti wake. Ukisikia ni mahali hatua ndogo tu unatakiwa ufike, kitu cha kwanza kuulizia ni usafiri, hata ikawa ni nusu kilomita. Kitu nataka tu ni usafiri ukubebe katika kutoa pale ulipo kukufikisha pale ambapo unahitaji kufika. Ilhali mambo haya ukiangalia katika zile nyakati za nyuma, huko nyuma kabisa, utapata wale walioishi miaka hizo walikuwa wao wanaweza kutembea hatua ndefu sana na hutawahi wapata wakilalamika. Lakini sisi miili yetu basi tumeitepweresha kabisa, tepwere tepwere. Mtu unampata anahitajika tu kufanya kitu kidogo sana ambacho pengine kingefanya ile misuli yake ikashikana vizuri. Pengine uko na nyumba yako, uko na ua pale limemea mea nyasi, ambapo ungefanya mazoezi mazuri ya kuchapa makasi ya mkono. Lakini vile vile utapata pia unaanza kuchukua vile vyombo vinavyotumia stima ama vinavyotumia mafuta ili vikakufanyie kazi ile. Na wewe ile hali ni mambo madogo ambayo ungeweza kufanya, na vile vile ukajipata unapasha misuli. Lakini mambo haya tumeyasahau na tukaweka kando. Pia vile vile unapata kuna shughuli ndogo ndogo ndani ya nyumba, katika sebuleni, katika kule kwa sehemu zako za malazi, ambapo unaweza amka tu asubuhi, basi pale ukapata ukaruka kamba, ukaenda yale mazoezi ya kukaa, ukafanya zile kwa Kiingereza wanaziita press up, yani kushukisha chini na kurudi juu. Lakini hayo yote hatuyafanyi. Sisi tumejiachilia. Kuamka tu, tafuta kujinadhifisha, kuongeza chakula, mwili uongeze uzani, lakini hatuangalii jinsi ya kudhibiti uzani, hatuangalii jinsi ya kudhibiti afya yetu. Yote haya tumeyaachilia mbali. Basi mpenzi msikilizaji, mambo haya ndio yale yale ambayo tunayaacha, alafu baadaye tunakuja tunaathirika. Afya zetu unapata wakati tunatembelea matabibu, tunaambiwa basi wewe mwili wako ukajaa mafuta. Umetembelea tabibu anakwambia mifupa yako imekuwa ni miepesi, mifupa haina nguvu ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujawahi chukua muda wako kuipasha moto, ama hujawahi kuchukua muda wako kupasha mwili wako moto ili ukachome yale mafuta ambayo yanazingira moyo wako. Mambo madogo ambayo tunayapuuza, mambo madogo ambayo tunayadharau, baadaye tunakuja tunaathirika pakubwa. Tunajipata tumetumia fedha zetu, tunajipata pia tumefedheheka kimoyo wakati ule ambapo tutakuwa tunaugua. Basi mpenzi msikilizaji, siku ya leo ni siku njema ambayo nakusihi kwa hisani yako. Mazoezi ni muhimu kwa maisha yako. Mazoezi ni muhimu kwa afya yako. Mazoezi haya pia yanafanya hata sehemu zako zingine kama zile za ubongo pia zinachangamka, kwa sababu yanafanya ule kimbio wa damu ndani ya mwili unazidi, unakuwa mwepesi. Basi vile unapata damu ile imetembea kila mahali na imepata kusukuma yale manukato yanayotakana katika ubongo, katika sehemu zingine za mwili, kila mahali. Hivyo mpenzi msikilizaji, nakusihi uwe ni mdogo, uwe ni uko katika miaka katikati ama ni mzee kabisa, jaribu sana, usikimbie zaidi kwa sababu huendi mashindano. Usitembee kwa haraka sana kwa sababu pia maybe miaka imesonga. Lakini kitu cha unachopaswa kufanya, angalau jipe tu ama chukua muda wako, tembea hata kama ni hatua kidogo. Anza kidogo kidogo kutembea, baadaye utajipata unasonga. Vile vile utapata umepunguza uzani wako, utapata pia mafuta katika mwili wako yamepungua, na utajihisi mwepesi na magonjwa yatakukimbia. Lakini usipofanya hivyo, mpenzi msikilizaji, utakuwa unakaribisha maafa Unakaribisha taabu ndani ya mwili wako. Jambo hili ni muhimu, usingoje mpaka ile siku utagonjeka ili daktari akutume akwambie sasa pale umefikia, dawa nitakupatia, lakini mwili wako lazima ushughulikie. Akwambie wewe sasa utakuwa unachukua muda wako kila siku unajitumbukiza katika kidimbwi cha maji ili uchape chape makasi pale, wakati unarusharusha ile mikono na miguu, hayo ndo mazoezi unapata. Vilevile atakwambia kuanzia leo anza kutembea hatua kadhaa ili hizo hatua ziwe za manufaa kwako. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tusingoje hadi tabibu aje kuanza kutupatia mambo haya ama kuturatibia vile tunafaa kufanya.
Oh, nataka tupige na yeye saizi cause aniandikie handwritten alafu sahi
Mimi na wewe tuchukue hatua siku ya leo ili sote tukaweze kufanya mazoezi.
eh,
Basi mpenzi msikilizaji, swali likaja, kaulizwa, wewe unaongelea watu wote ama umetubagua sisi tunaoishi na ulemavu?
na wanasema tunacheza tu kwa managers. Oh,
Swali hili halikuwa gumu, lakini vile vile nilikuwa na mtaalamu wa masuala ya mambo na hali za watu ambao wanaishi na ulemavu ambaye ni ndugu yangu anaitwa Ben.
zile nijataka nataka na photocopy.
Nilimkaribisha katika idhaa hii ili aje atupatie wosia kidogo kuhusu ni vipi yule anayeishi na ulemavu anaweza kujumuika kufanya mazoezi kwa manufaa ya afya yake na mwili wake. Ni vipi mlemavu anaweza kujumuika ili naye pia akaweze kufanya mazoezi kwa manufaa ya mwili wake na afya yake? Karibu ndugu Ben.
Asante ndugu Victor, anaitwa Benson. Jinsi mmeambiwa, mimi ni mtaalamu wa mazoezi haswa kusaidia wale ambao walio na ulemavu. Na mwanzo inakuwa ni vizuri sana kuelewa ulemavu ni nini, kwa sababu tumekuwa na dhana tofauti kuhusu ulemavu ni nini. Kuna wale wanaamini ni ugonjwa, kuna wale wanaamini ni jambo lisilokubalika katika jamii. Ila mwanzo ningependa kusema kwamba ni hali ya kawaida ambayo inaweza mpata yeyote wakati wowote, aidha kupitia magonjwa, ajali ama hali ingine yoyote ambayo inaweza fanya ukaweza kujipata katika njia ambayo unashindwa kufanya jambo ambalo ni la kawaida. Walio na ulemavu hasa wanahitaji sana kuweza kufanya mazoezi. Kwa sababu gani? Wana changamoto, kwa mfano kuwa na misuli ambayo ni nyepesi au kuwa na misuli ambayo ni migumu au kuwa na katika hali ya kuwa ugumu na urahisi ambayo inatatiza sana kufanya mambo ya kawaida. So kupitia sehemu ya mazoezi utapata kwamba unaweza kupata zile nguvu. Yote ambaye ana ulemavu wa miguu wanakuwa na sehemu ya juu ambayo ni mkono, unaweza fanya mazoezi ya kawaida au unaweza fanya ile hali ya kuinua uzani, au unaweza fanya tu zile mazoezi za kunyosha mwili kuhakikisha kwamba unaweza kuwa physically fit na kuweza kufanya mambo ya kawaida ambayo yanahitaji haswa kutumia mkono. Kwa mfano, unaweza kuwa unatumia kiti cha gurudumu, utahitaji kuwa una zile nguvu za kutosha kuweza kusaidia kusukuma kile kiti, kuweza hata kujitoa katika sehemu moja ama nyingine, kutoka kwenye kiti cha gurudumu kukalia choo, ama kutoka kwenye kiti cha gurudumu kwenda katika kitanda. Unapata ni hali inahitaji uwe na nguvu fulani ambazo haswa zoezi linasaidia sana kuweza kujenga ile misuli.
Asante. Na kwa mfano ama iwapo msikilizaji wetu angelipenda kukufikia kwa mawaidha, je, mnapatikana wapi ama muko katika asisi zipi hapa nchini ambapo msikilizaji angependa kuwafikia kwa wakati wowote?
Ukitaka kutufikia, tunafanya kazi na shirika la walemavu linaitwa APDK, Association for the Physically Disabled of Kenya. Ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo limekuwa likitia maanani sana mambo ya kuweza kutia moyo na kuweza kuhakikisha kwamba walio na ulemavu au wanazaliwa na ulemavu wanaweza kupata nguvu ya kuishi maisha ambayo ni ya kawaida. Tunafanya ile tunaita kwa kizungu empowerment. Na kupitia hizi mambo ya empowerment tuna programs ambazo zinahusiana na mambo ya mazoezi chini ya afya. Tuna zile programs ambazo zinahusiana na mambo ya elimu, mambo ya kijamii social, na pia kuna ile mambo ya kusaidia kuweza kupata fedha, the livelihood programs. Kwa hivyo tuko sehemu ambayo tunapatikana, tuko na makao makuu Nairobi, mkabala na jengo linaitwa ABC Place, Nairobi along Waiyaki Way, na pia tuko na maeneo tofauti nchini ambayo tunafanya hii kazi kupitia zile tunaita regional hubs. Au unaweza pata tuko Mombasa, tuko Machakos, tuko Embu, tuko Kisumu, tuko Siaya, tuko Busia, tuko Eldoret, tuko Nakuru. Kwa hivyo kupitia hizo what we call our branches tunaweza kupatiana services across the country. Thank you.
Asante sana. Nafikiri wasikilizaji wangu mmepata wasia huo kutoka kwa mtaalam wa mambo haya ama masuala haya na mpango mzima wa watu wanaoishi na taaluma tofauti tofauti. Hivyo basi, msikilizaji, wakati wowote usijivunge. Iwapo wewe unaishi na ulemavu na ungependa kupata wasia zaidi, tembelea vituo vyao vile ambavyo vimetajwa, ambavyo vinapatikana katika sehemu tofauti za nchi ya Kenya. Vile vile pia, mpenzi msikilizaji, jumuika kila wakati na kufanya mazoezi. Hivyo basi utakuwa unalinda afya yako na pia wewe unajipatia nafasi murwa ya kuweza kufanya mambo yako yasonge mbele katika hali ya uwepesi bila kutatiza viungo vyovyote vya mwili. Karibu sana na tusonge mbele.
Asante.
Basi mpenzi msikilizaji, kabla sijatamatisha katika kipindi kijacho, nitaweza kumkaribisha Bwana Ben ili aje tuwe na yeye na tuchanje kabisa masuala yote yanayohusiana na mambo na ulemavu. Leo tumeonjesha kidogo kwa sababu tulikuwa tunaongea kuhusu mambo na mazoezi na tukapata ya kuwa mtu yoyote, uwe unaishi na ulemavu, uwe hauishi na ulemavu, unafaa kufanya mazoezi. Usijitenge na ama kujidhalilisha ama kujiona kuwa hakuna nafasi, hauna nafasi kabisa katika ulingo wa kufanya mazoezi. Unavyokosa kufanya mazoezi ndivyo unavyosongeza athari za mwili wako, haswa upande wa mifupa na upande wa mkimbio wa damu ndani ya mwili wako. Na vile vile pia unafanya mambo mengi ambaye yanahusiana hapo ndani, vile viungo vya mwili ambavyo vinatakikana vyote viwe vinatembea kwa kasi moja, unapata vingine viko mbele, vingine viko nyuma. Hivyo ndivyo unapata kuwa watu wanashikwa na hata yale magonjwa shinikizo la damu, yale magonjwa pale karibu na moyo, unapata pia unajaza mafuta ndani ya mwili, unapata mambo mengi sana hayaendi sawa. Hata fikra yako, ubongo wako haupati ile kwa kizungu wanaita oxygen, sababu damu inapokimbia zaidi inakimbiza yale manukato ya namna hiyo, inakimbiza katika sehemu zote za mwili, na hivyo basi mwili wako kila wakati unajipata uko sawa. Pia unadhibiti uzani wako. Miaka inapozidi kusonga, basi hata wewe pia unaanza kukaa katika ile hali ya ulemavu, kwa sababu ni kweli kuwa huwezi kwenda mbio. Na hivyo basi katika kipindi kijacho ama katika toleo lijalo, nitajaribu kumchukua Bwana Ben aje ili tuchanje masuala yote ambaye yanahusu watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ukipata fursa ya kufanya mazoezi, jitolee, fanya mazoezi. Ukipata nafasi kidogo ya kutembea hatua chache, jitolee, kwa sababu hivyo utakuwa unajiponya mwenyewe katika afya yako. Mazoezi ni muhimu kwa afya yetu. Mazoezi ni muhimu kwa maisha yetu. Tujibidiishe, si rahisi lakini inawezekana. Utamu wake, uzuri wake na faida zake huja baadaye. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, umia leo lakini kesho ukapate kufurahikia. Na kuacha na hayo na kuomba nikikusihi kuwa kajiandikishe, nenda kaeka comment yako hapo chini, ama kama unaweza kupenda idhaa hii itakuwa vyema, kwa sababu hizo ndizo njia pekee zilizobaki ambazo wewe mpenzi msikilizaji unaweza kuweka idhaa hii katika nafasi bora ama nafasi ya juu kabisa ambayo itaweza kuratibiwa na kuweza kufikia watu wengi. Asante sana, tuonane kwa toleo lijalo.